Utakapoandamana mtu aliyebeba shoka au panga mjini Nairobi, utafikiria nini? Na hasa unapomwona anavielekeza vifaa hivyo kichwani. Bila shaka si mtindo mzuri wa kunyoa, sio? Ila hilo ndilo analolifanya Safari Martin kutoka Rwanda.
I was done and I gave him the opportunity to say his last word. Do not try this at home.
Yeyote anayefikiri huu ni mchezo tu, basi haifahamu hadithi ya Safari. Hebu tutazame jinsi alivyobadilisha taaluma yake kwa kuvuka vihunzi vya kutoaminika na ukosoaji kwa sababu ya kuwa mhamiaji.
I started as a normal barber in 2019, cutting hair as anyone else. But as you know, this hair industry, if you're not out there on social media, you cannot make it. You can only make a living, a good living out of it if you put yourself outside there. One day I just decided to try the old African way of cutting hair.
Kwa hiyo anatumia vipi hizi njia za kizamani za kuwanyoa vyema wateja wake?
There are different tools. There's the slasher, there's the shovel, there's the hammer, there's the knife, African charcoal, and there's the razor. So all these tools depend with, if you're a client, it depends with how much money you have. But the shovel is bought from the city. We bring it to the village and make it sharp. So I usually use my razor to do the final hairline. Then I apply the African charcoal to make the hairline enhanced.
Nywele zinajumuisha protini iitwayo keratin. Sehemu ya nywele juu ya kichwa ni sehemu isiyo na hisia na ndio maana kuikata hakusababishi uchungu. Ila kwa vifaa vya zamani vya Safari, anahakikisha vipi usalama wa wateja wake kwa kutumia njia hizi za unyoaji?
Love his type of shaving because it's different, because he uses some tools are very real, and they're very intimidating, but he's quite confident in what he does.
Akiwa na umri wa miaka 24 tu, Safari aliyezaliwa nchini Rwanda alihamia Nairobi mwishoni mwa mwaka 2023 na kwa haraka akajitengezea jina katika utengenezaji nywele na kubuni maudhui. Hii ni licha ya kuwa Nairobi inaonekana kuwa kitovu cha unyoaji kama anavyoonyesha kinyozi Zakaria Mwaura anayetumia mahesabu kunyoa.
Ukiangalia cuts zangu zinakuwa perfect.
When you look at my cuts, they are always perfect.
I don't believe in failing, yani unapiga cut moja imeinama, ingine iko juu.
I don't believe in failing to have cuts that are balanced. I believe in perfecting everything.
Ni perfecting in everything.
Linapokuja swala la mawazo yasiyo ya kawaida, bila shaka hayupo mbali na Safari. Sasa mbali na vifaa hivyo, Safari anamzidi vipi Mwaura?
I come up with ideas, first of all, by watching a lot of tutorials, a lot of skits from other content creators and African movies. And when I'm editing my videos, I'm always in a group. I'm always having a friend or two friends to tell me what they think about it. My first time I really tried out a full haircut and I just posted the video. In less than a month, I was from 2,000 followers. I've gotten to 180K on Instagram. There are different things that happened that made me realize that this is becoming a global attention. The first was being posted on the Shade Room. There, one day they just DM'd me. They were like, hey, can we post your content? I was like, why not? A few days after that, Jason Derulo also requested if he could post one of my videos. Yeah, that's when I got to know that this is becoming a global attention.
Usanii wake wa kijasiri umempelekea kuonekana na mamilioni ya watu na kutuzwa katika tuzo za kifahari za Grammy za vinyozi, kitengo cha mbunifu maudhui bora wa mwaka 2023.
Winning the 2023 Barber Grammy Award was something really great. It's something that I really never expected. So even on the nights of the awards, I was all sleeping. I didn't mind even to watch the awards because I knew that I wouldn't win. Waking up that morning to find out that I'm the winner of that award, I mean, it was life-changing.
Motisha wake wa kutumia vifaa hivi ni upi?
These tools have really set me apart from other barbers because wherever you go, even on Google, ChatGPT, YouTube, you just write barber that cuts with a knife, that cuts with a shovel, that cuts with these weird tools. I mean, I'm the only one that appears. So I really think this has put me apart from other barbers. The difference in tools that I use, yeah.
Hii ni zaidi ya unyoaji, ila imekuwa hivyo kawaida. Siasa za kijamii hupigwa katika vinyozi na Safari Martin pia anawaelimisha watu kuhusu ubaguzi wa kila aina.
The biggest lesson I've learned in this Grooming industry is that it's not about the tools you use, but it's rather about the experience you give to someone that is sitting in your seat.
I was done and I gave him the opportunity to say his last word.
Thank you.